Producer Tron, inakuwaje bro? Simu inapigwa kutoka ST Bongo. Actually nimekupigia kuhusiana na mipango ya Tron kwa mwaka 2024, lakini mafanikio makubwa ambayo ameyapata kupitia project ambayo alifanya na Zuchu. Anaweza kazungumzia vipi Tron kama producer?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, project zinaenda na watu wanazipokea kwa ukubwa.
Ndio.
Nafikiri ni kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu na watu wakae mkao kula, project nyingi zinakuja. Huu mwaka 2024 nadhani zitakuja hiti nyingi sana. Kwa hiyo watu wakae mkao kula, juu sound zinakuja, kila kitu kinakuja.
Okay, new sounds zinakuja, kila kitu kinakuja, mashabiki wakae tu mkao wa kula. Sawa, unazungumziaje pia mafanikio ya wimbo ambao ulifanya kama producer kuweza kufikisha views nyingi na kumweka Zuchu kwenye level za juu zaidi? Nazungumzia Sukari.
Sukari ni project kubwa na mpaka sasa hivi ukiangalia ni nyimbo ambayo inafanya vizuri tokea mwaka uliotoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi kutokea mtaani kuja kufanya nyimbo kubwa kama hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo. Kwa mtu unavyofanya nyimbo na jua dunia ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kikubwa sana. So mimi sikutegemea kama nitakuja kufanya nyimbo kama hii.
Okay.
Kwa hiyo nadhani nastahili pongezi.
Unastahili tuzo fulani hivi.
Of course vitu vingi.
Okay, sawa. Wewe na Zuchu mlikuwa mna makubaliano tu ya kufanya hiyo kazi au pia kulipana baada ya wimbo kufanya vizuri, au sio swala ambalo mliingia mkataba wa aina yoyote, ulifanya tu kwa mapenzi ukampa beat na yeye akafanya ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri mpaka leo?
Of course unapokuwa na msanii makubaliano lazima yawepo. Kwa ukimuona mtu na msanii ujue kuna namna fulani ambayo mtakuwa mnakubaliana, lakini Zuchu ni familia, ni mtu ambaye anafanya kazi kila siku, yani kila studio, not yani it's like family. So katika family pia kuna maongezi ya kuelewana. Kwa hiyo mtu yote anafanya kazi ni lazima ujue kwamba makubaliano tushaweka, ndio maana kazi inafanyika. Kwa hiyo mimi mpaka nyimbo inatoka mikononi mwangu ndio tushakubaliana.
Okay. Sawa. Na kasi ya maproducer pia kuwa waimbaji nafikiri unaiona. Una lipi la kuzungumza kama producer?
Mimi nikipenda kusema tu waimbe maproducer, sina cha kuwashauri, ila kama mtu una idea yoyote ya kufanya unachojisikia, ujue muziki ulivyo sio kukariri, ujue muziki unataka kufanya kitu ambacho wewe umepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unaona muda wangu umefika, mimi naweza nikaimba na watu watanipokea vizuri, wewe fanya. Mimi naamini kila kitu unachokifanya kitakapowezekana ndio itakuwa faraja kwako.
Okay. Sawa, una lolote la kuzungumza kuhusiana na kauli ya S2kizzy kwamba asilimia 98 ya nyimbo ambazo zinahit Tanzania kwa muda kama miaka kadhaa hivi amekuwa akizifanya yeye? Una lolote la kuzungumza au unaendelea tu kumpa heshima kama brother?
Au ukiongelea S2kizzy, mimi kiupande wangu naweza nikasema ni producer ambaye anajituma sana na pia wengi tunaiga mfano kupitia yeye.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi role model wangu tokea naanza muziki alikuwa ni S2kizzy. Kwa hiyo juhudi zake na ubunifu wake kila siku anakuwa akitoa mawe, kwa sababu sasa hivi ana miaka kama mingapi, ana miaka si mingapi, anafanya vizuri, nyimbo zake zinafaa vizuri. Kwa hiyo anastahili pongezi kubwa sana, na sio kitu kidogo ujue kukaa pale muda mrefu na pia sound zako kupendwa, muziki yako na inapendwa, ni kweli anastahili pongezi. Kwa hiyo ni mfano.
Okay, sawa. Mashabiki pia wangependa kufahamu kwa kuanzia Januari mpaka saa hizi mwezi wa 4, Tron ni nyimbo ya msanii gani labda ni imemvutia zaidi au anaisikiliza zaidi?
I like new sound ya Mario, pia kuna matata nzuri sana imevutia, na kuna sound mpya, kuna vitu tofauti tofauti, kuna zeze mle ndani.
Ndio.
Mimi napenda kusikia ubunifu fulani ambao katika beat vitu vinakuwa vinafanyika.
Okay.
So nyimbo ziko nyingi, lakini mimi nadhani tu ni maproducer tuongeze ubunifu ili muziki wetu uendelee kukua kikubwa zaidi.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana kwa time yako my brother.
Shukrani.
Poa poa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.